Management pamoja na timu kwa ujumla tuko vizuri. Ni mchezo muhimu sana kwetu, tunauhitaji nadhani kuliko hata wenzetu wanavyohitaji. Sisi tunautaka zaidi huu mchezo kwa sababu malengo yetu ni kuvuka, ni hatua ya mtoano, ni knockout. Maana yake anayefungwa anatoka. At least ingekuwa kuna vimechi vingine huko mbele. Yaani hii ni kama finali, kufa na kupona. Wanasema do or die. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwetu, na mtu pekee ambaye yuko mbele ambaye inabidi atufanye sisi twende kwenye hatua inayofuata ni Simba, yani ndio yuko pale getini. Sasa tunatakiwa tuvuke hilo geti twende ndani. Kwa hiyo ambacho naweza kusema ni kwamba haijalishi tutafanya nini, kama itakuwa ni kuvunja geti, itakuwa ni kuliparamia geti, kulipanda, au kuwapa dawa walinzi walale, tufungue tuingie, au tupite na gari mazima. Yaani kikubwa ni sisi lile geti lifunguke tuende, lakini haya yote yatafanyika uwanjani, sio nje. Yatafanyika kwenye pitch pale, dakika 90 zitaamua. Tumejiandaa vizuri, na msituulize Dodoma Jiji tumejipanga vipi kuwakabili Simba. Nadhani hili swali mngewauliza Simba wamejipanga vipi kuwakabili Dodoma Jiji, kwa sababu the way tulivyojiandaa sisi Dodoma Jiji na the way tunavyocheza mpira, nadhani yeye anatakiwa ajiandae zaidi kukabiliana na Dodoma Jiji.
Kwa nini? Kauli yako inamaanisha Simba anaingia kama underdog?
Aya, sasa hilo umesema wewe, sidhani mimi waga siamini kwenye soka. Sijawahi kuamini michezo ya underdog. Ndio maana Barcelona atakufa 4, Madrid atakufa ngapi, Manchester, Arsenal washa kufungwa. Haja, yani sio underdog, lakini mpira una matokeo haya matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kusare pia. Sisi kwa sababu lengo letu ni moja tu, kuvuka. Maana yake tuna option hiyo moja, kushinda mchezo wa kesho. Na niwaambie wajiandae pia psychological, kwa sababu mambo ya saizi yamekuwa, tulikuwa tunaamini sana kwamba vilabu hivi vya kwetu ambavyo wao wanaviona vidogo, tulikuwa tunaamini kwamba sisi ndo tungekuwa tunaongoza kwa malalamiko, lakini saizi vile vilabu ambavyo vinajitanabaisha kwamba ndio wakubwa, wao ndo wamekuwa vinara wa malalamiko. Sasa unajiuliza, yani inakuwaje mkubwa analalamika yani kila siku? Ujue kuna jambo hapo. Sijui umenielewa vizuri. Sidhani kama kwa mtu ameshakusika Dodoma Jiji tunalalamika jambo lolote. Sisi tupo kama watoto wa semaje, sijui yani sijui wanaitwaga nani wale wa mtaani wale. Watoto wa mbwa. Yani sisi kula yetu iko miguuni mwetu. Yani sisi tunajitafutia wenyewe. Yani mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, au maskini ndo sisi, au watoto wa mbwa ndo sisi. Ushaelewa vizuri eh? Wanajishusha. Mkubwa kulalamika, yani wewe uko ndani kwenye nyumba baba yako analalamika kila siku, wewe unajisikiaje kama mtoto? Au mkeo, yani baba kila siku analalamika. Baba anatakiwa uwe strong. Sisi tunatakiwa tuangalie mfano wa Simba na Yanga. Sisi ambao tumekuja juzi, tunatakiwa tuige mifano ya vilabu hivyo viwili au Azam siwezi kumweka hapo. Kwa sababu si ndio wakongwe. Maana ya ukongwe si unaofahamu. Sisi tunatakiwa tuige mfano wao. Lakini unaiga nini? Unaiga kulalamika.
Mwanzo mechi iliyopita mlitamba sana baada ya sare. Wanasema wao hii ni mechi ya kisasi.
Hiyo ndo shida sasa. Yaani hapo ndo shida inapoanzia.
Wapi?
Hapo kwenye wao kuja kufanya kisasi. Kisasi ni cha Mwenyezi Mungu. Wewe binadamu kwa nini ulipe kisasi? Sijui unaelewa vizuri. Waje tucheze mpira. Kama wanakuja kulipa kisasi watapoteana.
Eh?
Kama wanakuja kulipa kisasi, kama wanakuja kutafuta matokeo, kushinda, kufanya nini, inawezekana Mwenyezi Mungu akawa upande wao. Ila kama wanakuja kulipa kisasi, hapo Mungu atakuwa upande wetu sisi. Watapoteana. Sisi tunakwenda kwenye huu mchezo hatukatai. Yaani ukweli ni lazima utabakia kuwa ukweli. Tunakwenda kwenye huu mchezo, Simba ni timu kongwe, wametuzidi kwenye facilities, wametuzidi kwenye vitu vingi. Lakini tunakwenda kwenye huu mchezo kama timu ambayo ni threat kwa Simba. Kwa sababu hata mchezo uliopita ukiangalia miongoni mwa michezo ambayo imewalima Simba faini nyingi ni mchezo wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo unaweza ukaona na wao the way wanavyouchukulia huo mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Sijui umeelewa vizuri.